Barnaba Classic Mopao.
Inakuwaje? Eh bana, vipi?
Uko fresh?
Niko fresh sana.
Mambo ni aje?
Mungu ni mwema.
Eh bana, tumefurahi sana kukuona kwa mara nyingine tena, au sio?
Nashukuru sana sasa.
Wanakuita siku hizi mzee wa mabusu.
Eh, hatari sana. Makisi flat yummy.
Makisi. Unakuta? Umesema fati?
Mabusu flat yummy.
Bwana.
Ndio.
Bana, nyimbo kali kwanza, hongera sana kwenye ngoma. Tension imekuwa kubwa sana na jinsi ambavyo ngoma ya mapokeo yake yamekuwa makubwa. So far tuambie kuhusiana na the whole idea ya kuja na Nibusu ilikuwa kuwaje?
Nilikuja na idea Nibusu kwa sababu kwanza nilikuwa nataka kufanya kazi nzuri, lakini kuwapa watu kinachostahili. Ukiangalia pia I've been silent working in the game, nimekuwa kimya muda mrefu tangu mwaka jana mwisho mwezi wa 11, kutoka hapo sikutoa wimbo tena, na tangu mwaka umeanza sikuwa na nyimbo yote, sio tu ya kwangu, hata kushirikishwa.
Okay. Okay.
Huu ndio wimbo wangu wa kwanza mwaka 2024 na namshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi ni makubwa sana, feedback ni nzuri. Wimbo na 2 days and 3 days everybody is dancing outside, kila mtu anaimba, trending ya kutosha, lakini watu wanaona the feedback inaonekana, ukiachana na accident na kelele nyingi ambazo zimetokea hapo katikati, lakini wimbo unafanya vizuri ukweli na ni mkali.
Trending nini? Okay. Okay. Nibusu ilikuwa inamtaka Yammy ama wewe ndio ulimtaka Yammy?
Nibusu nilishaimba wimbo wote, so baadaye nikagundua kama ulivyokaa unamhitaji mtoto wa kike, na nilikuja kuona kama ni Yammy ndo anahitajika.
Ah, okay.
So nilifanya choosing, nikampigia, nikamuita studio tukarekodi.
Okay.
Kwa niliona inastahili, na wimbo umefanyika takriban miezi 7 sasa, ni muda mrefu kidogo, na niliona unamhitaji kwa sababu nilitaka hivyo, na nilikuja kugundua na nilisema unahitaji hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa, tuachane na by the way, nyimbo yako ni kali. Tuzungumzie kuhusiana na taharuki ambayo pia imetrend sana kwenye mitandao.
Ndio.
Ulipiga zile picha na clip ilianza, baadaye zikaja picha na picha ambayo pia ilikuwa ina utata kidogo. Unajua utata umekuwa ni mkubwa sana mpaka mama mkwe alileta taharuki baadaye tena kwenye mitandao hii. Vipi tena Barnaba hii mpaka mama naye amecharuka huko nyumbani na nini huko, hii sanaa inataka kuleta na vurugu ndani ya ndoa. Vipi Barnaba?
Mimi ninaamini tu everything's under control and everything's gonna be fine. Ni mambo yatakaa fresh tu. Kuna wengine walikuwa nahisi labda Barnaba amefanya stunting. Mimi sifanyagi stunt na sifanyagi kelele because my music is noise already. Muziki wangu tayari una kelele. Yaani muziki wangu ni mzuri ambao tayari una display kelele, lazima usikilize kwa sababu ni mzuri. Kwa hiyo kilichotokea kimetokea na aliyotokea ametokea. Nichukue nafasi hii tu kusema yoyote ambaye nahisi nimemkwaza basi aniwie radhi. Lakini pia kuhusu mama mkwe, mimi ni mtoto tu, kwa mimi ni mtoto ambaye siwezi mjibisha mama. Maana mama mkwe ni mama yangu mzazi pia. Kwa hiyo mtoto amjibishe mama yake anaposemwa.
Ulichukuliaje baada ya kukutana na ile interview baada ya mama mkwe kusema kwamba unamchezea mtoto wake?
Ni sehemu ya mama tu kumuonya mwanae, kama mama anavyomuonya mtoto wake, usishike moto, usishike hivi. Kwa hiyo nimepokea, lakini nataka niseme tu kazi ya muziki na sanaa ina wigo mpana, sanaa ina ubunifu, ina uwanja mpana, lakini itoshe kusema kwamba nimefanya nikiwa naamini hii ni kazi, sio dhamira yangu kumkosea mtu yote wala kukosea familia yangu wala kumkosea wife. Kwa hiyo kama wame display hivyo, basi Mungu mwenyewe ndo anajua mimi sikuwa na maana mbaya.
Okay.
Maana yangu ni kuwafanyia kazi Watanzania wanaopenda muziki mzuri na kukamilisha maana ule wimbo, kutengeneza picha kile ninachokimba watu wakitransform wakisikiliza.
Okay.
Sasa kikweli nadhani viuno na mabusu yamenipoza.
Barnaba, kuna design. Uliona design hiyo ndo nzuri zaidi ya kupiga picha na Yammy, umshike kiuno akionekana amevaa nguo ya ndani, mpaka mama mkwe anasema amevaa nguo ya ndani. Barnaba mme wa mtu inaonekana kama anamchezea mtoto wangu.
Unajua sipendi kulizungumzia sana hilo. Mimi nimependwa kwenye muziki wangu takriban miaka 18 bila kelele yote ile. Kwa hiyo nikiona mtu yote hajapendezwa na kitu basi napokea. Kwa hiyo pia kwenye fashion nadhani vile vitu mimi sio mtu wa kwanza kufanya. Watu wengi wamefanya, nadhani labda kwa sababu ya character Barnaba sio mtu ambaye amezoeleka kwenye mambo yale.
Alafu pia mme wa mtu.
Yaani unajua unavikandamizia kama umetumwa.
Tunazingatia kauli ya mama pale.
Yeah, mimi ni mtu na nalijua hilo, lakini si mimi wa kwanza kuoa. Kuna watu wengi wameoa. La vizuri. Yaani mimi kuoa kwangu mimi sio kama ndio fimbo kwamba Barnaba akaoa peke yake, yani utadhani nimeoa dunia. Na la vizuri. Kwa hiyo nachosikitika ni kwamba hali si shwari. Labda nizungumze kwa ufupi, hali si shwari. Hivi nazungumza bibi yuko nyumbani. Yaani si yaani sasa nizungumze, yani sijajua kama sasa niko single, si nimeachwa, yani
Aliondoka karudi kwa mama yake. Mama mkwe alisema. Lakini mama mkwe amekupa go ahead ya kuongeza mke wa pili kama uko willing.
nyinyi kama wenzangu mnalionaje?
Kwani washenga wanasemaje?
Tuanze na nyinyi wana familia. Nyinyi kama nyinyi ndugu zangu mnaonaje? Na kama naongeza ni nani sasa nimeongeza?
Lakini kwa jinsi ambavyo unavyoona wewe unaona unaendana na Yammy.
Ah, si dini naruhusu, yani kama nyinyi mnavyoona, kama mmesema niongeze, kama kumuongeza sasa mnadhani kumuongeza ni nani?
Mimi nimekuruhusu muongeze Yammy.
Wewe umeruhusu. Kwa nini yani?
Kama familia picha zimeonyesha mnaendana. Maana sio kwa kushika kiuno vile.
Hapana, sasa sisi ni hati tu tumefanya kazi. Watu ni qualify tofauti. Mimi mke wangu nampenda sana na mwenyewe anajua.
Lakini tumeona baadhi ya wasanii wengi sana walianza kwenye kazi, baadaye wakaingia kwenye mahusiano, wakawa wanandoa.
Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Mimi mke wangu pale nilivyomuoa sijakuwa naye kwenye kazi. Sijawahi kushoot naye video. Tuliingia kwenye mahusiano huko wenyewe tulivyojua huko nyuma. Kwa hivyo, lakini sasa nyinyi mnavyoikandamizia kama mnalazimisha yani mopao kaa, yani kama mnaimechishisha yani. Haiko hivyo. Wala haiwezi kuwa.
Okay.
Lakini hapo hapo kuna watu, kuna mama mkwe alivyo.
Taka ufute zile picha. Still umekaidi Barnaba, zile picha bado zipo kwenye Instagram, na akasema kwamba uende nyumbani ukaombe msamaha kwa mama mkwe na kwa shemeji yetu.
Yaani kikweli
Kwa nini unataka kufuta kwanza zile picha?
Una lipi katika hayo maneno kwanza?
mimi nadhani siwezi kulijibu kwa sasa kwa sababu mimi nilichokifanya nadhani ni kazi. Na kuhusu kwamba kwenda au nitaenda imekuwaje kama nimekaidi, sio kama nimekaidi. Nasikia lakini sasa kiukweli yani kazi yangu inanilazimu kufanya kile kinachostahili kwa muda huo. Kuhusu mengine mimi nadhani mama mkwe tutamalizana naye tu.
Wanasema
We mara mwisho kuongea na mama mkwe ilikuwa lini? Baada ya kutokea ile vuguvugu mmeongea?
Ah, tujaongea.
Na shemeji yetu pia mmezungumza naye?
Hatujazungumza. Nimechapa block sehemu zote.
Kwa nini sasa? Wewe ndio amekuchapa?
Na nimeacha Instagram tu. Yeye ndo nimechapa block, nimeblokiwa. Lakini naendelea kutafuta njia ya kuomba msamaha, naitafuta tafuta kila njia.
Kwani umezungumza labda na Mrisho Mpoto na Mac Juice kwa sababu ni washenga tuliona walikuwa fronti mpaka mama mkwe akasema kwamba washenga zake waje.
Nadhani washenga wanalishughulikia hilo, liko mikono salama. Nitapata feedback, nikizipata basi mambo yataendelea. Kwa sasa wacha watu waendelee kusikiza muziki mzuri.
Yeye Yammy yeye anasemaje? Kwa sababu Yammy imefikia pahala sasa hivi watu wengine wanamuattack.
Yeye hana kosa lolote.
Tuliona DM ya shemeji yetu kwa Mario Paula akasema wewe ukimfanyia hivi wa kwangu nitakurarua vibaya.
Paula. Wanatakiwa kujua tu wanawake zetu kama tuko kazini. Tuko kazini na hizi ni kazi ambazo kimsingi huwezi kuzuia. Hizi ni kazi ambazo sisi tumefanya kazi, hatujafanya kitu kibaya. Na sasa tukifanya hivyo maana watakuwa wanatunyima majukumu. Mama shikamoo. Safi kabisa. Watakuwa wanatunyima uhuru wa kuwatumikia mashabiki zetu. Na mimi kwenye hilo kusema kweli watanisamehe. Mimi lazima nitumikie mashabiki wangu.
Na zile picha uzifuti wala nini?
Asante sana.
Barnaba, tumalizie la mwisho. Diamond pia alikupa pole siku ile, nimeona pia alikuwa
Barnaba.
Diamond ni mwanga mwenzangu.
mmezungumza vipi yale? Mmezungumza vipi yale?
Diamond ni mwanga mwenzangu. Nasibu ni mwanga mwenzangu. Yeye naye kakoroga huko.
Anasemaje kuhusu upande wake?
Yeye mwenyewe sana akampandisha mtu, kamzungumza mtu. Mtu kabla mabegi kaondoka. Mshaenda kumhoji kwanza imekuwaje naye hali yake ikoje? Mshamhoji?
Alitafutia siku.
Tunamtafutia siku tutamuuliza.
Mnatafutia siku. Diamond ni kama mimi, sisi ni wahanga. Yaani kazi yetu inatutesa kwenye mahusiano.
Okay. Nandy anasemaje Nandy?
Neno lake ni lipi hasa neno lake?
Tumpigie simu tumuulize.
Mpigie basi hapo.
Utamuuliza, utampigia. Wewe si ndugu yako mtakutana naye.
Hebu tu hapa.
Asante sana.
Sema umekichafua Barnaba.
Asante sana.
Ah, Baba Yammy.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.